Woza woza Mbogitruu, tuko ndani ya Kisii County wewe.
Manze, tumekam kucheki our other brothers and sisters. It's been a long time coming.
Manzi naitwa Sanchez Mali.
Ni Bad Girl Iviona.
Na kama unatujoin for the very first time, hii ni Shujaaz TV, na tulikuambia Shujaaz TV ni mbogi yako true, mtu wangu.
Shujaaz TV.
Tunakupeleka na rada, ikuwe mambo ya Telemundo mtu wangu, mambo ya love hivi, ikuwe mambo ya biz na hizo vako zote unataka kujua kaa kijana.
Manze, na nyi Wakenya wengine tunaambianga manze, muingie pale kwa WhatsApp yetu 0718921170, mtuambie mnatu watch kutoka wapi. Ndo by the way tukirap up season tusirap kama hatujakuja kwenu.
Exactly. Na wale wakatulituli, kumbuka SMS number ni 20308. Make sure SMS imeanza na #MbogiTrue. Na wale wa social media, kumbuka utatupata kwa Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya.
Manze, make sure umetufollow pale hivyo. Nakumbuka hiyo SMS ni free. So manze, unangoja nini?
Lakini leo manze nimekaa na vako moja mpya moja true mtu wangu. Sijui kama ulipata chapter 156 ya comic book yetu mtu wangu. This time mtu wangu, Oktoba tunakuletea special edition, sawa? Kwa huko mtasema special edition.
Special edition.
Au Oktoba, ngojea special edition yetu mtu wangu, inakuja right to your doorstep. Cheza na rada.
Manze, nunua pale gazeti utaipata pale hivyo ndani kwa sababu hii nayo inakwanga free of charge.
Exactly. Lakini sai right about now nataka niwapeleke Stra. Last week tulikuwa tumecheki noma ya blackmail, unakumbuka?
Mbaya sana manze, Mosa alikuwa ame stand up for himself kwa mhesh manze, ki Gen Z.
Walai. Acha tuende tuone drama hii wiki inakaaje, si ndio?
Twende nayo.
Twende sana.
Tafadhali tu, please Putin, tafadhali.
Mi ndio na run it town, unasikia?
Sawa.
Unanisikia?
Sawa.
Mi ndo usema huku, sawa eh?
Sawa.
Kila kitu nakwambia unanisikiza ama nikung'oe macho. Ni rada.
Sawa.
Toka hapa. Amka.
Chebi, wewe ndio umerauka hivi? Mimi hata nilikuwa nafikiria utakuwa na hangover ya mechi.
Manze pia mimi nilikuwa nafikiria by now miguu zangu zitakuwa zimeganda, lakini wapi?
Kwani ilikuwa mbaya aje? Kuliendaje? Kwanza nimekuja hapa nafikiria nitakupata na njaa. At least to order for two.
Uski boys ali blackout. Eh? Tulifika hivi room, mzee akajimwaga kwa bed, akakaokota, akaniacha mimi na kutu zangu mataani. But that's sioni kitu funny na hiyo story, si ile mbona unacheka?
Si sorry. Vile mlikuwa na date ingine kali jana. Wacha tu. Actually, nilikuwa nataka ku make Jitibu ikuwe ya couples.
Well, count me out, eh? Mimi after hiyo yote ya jana, nijikute tena nikiangalia mwanaume.
Ai sis. Huyo alikuwa tu njama moja, eh? Hao wengine labda wako hivyo.
Hata siamini ni mimi ndo akili nifanyiwa hivyo.
Acha mimi nishughulikia couples wengine. Hii mtaa itatambua Jitibu for couples and lovers.
Ewe.
Niko na my ideas kadhaa.
Na nikuulize, kwani umeshinda jackpot nini? Jui pesa yote unatoa wapi?
Manze hapo ndio stress inaingia. I need an investor. Mtu tu anaweza nitolea do. Manze niko na dream big ya Jitibu. Wacha tuonane baadaye. Sawa? Jay! Just the right person I needed to see. Niko na proposal fiti na najua huwezi kataa. It's about couples.
Hey, I'm all eyes, I mean, ears.
So, I need a new menu. Na kuna vitu kadhaa nilikuwa nataka to change. From the seats to the lightings and everything. So hii base nataka ikuwe tu for lovers only, yeah? So we make sure it has everything needed. From drinks to food to even accommodation. Tuko na kila kitu, yeah? And I need to investors. So what do you say?
Yeah, anything for you, eh? Si twende hivi tuongee over ka drink uniambie hizo details.
Ai, shida yako inakuanga gani?
Si umesema unataka tukue pa couple something something.
Ati nini? Power couple aje? Yani you are not listening to me the whole time. But hata sitaki kufanya biashara na mtu kaa wewe.
Eh, ni aje unanikazianga hivyo? Eh? Ajo unapatianga huku nje. I know girls like you. Ama unadhani sijui? Eh? Ajo unanitaka, si useme tu.
Nakutaka. You know what? Hata sikudai. Hata hii kaa nayo. Shia. Yeye anataka kuniambia boss alikuwa mwoga akiwa mtoi.
Wewe unasema nini wewe? Chebi, Chebi, iza juu maze, hii pombe ni kaile kwa imerogwa. Unajua sijazoea hizi pombe za huko.
Unajua venye nilikuwa nadhani umepata heart attack, eh? Nikafikiria nimeua mtoto wa wenyewe.
Ah, iza baby girl. Chill. Manze, nipe tu chance ingine moja nijiprove. Walai, lazima nikujenge romance vile nilikupromise. Unajua vile dem kaya ana deserve.
Uko sure?
Walai.
Uko sure, sure, sure. Kama utaniangusha basi, tupatane leo, same time, same place, kama jana, sawa? Lakini usiniangushe.
Sitakuangusha. Walai, hauta regret.
Sawa.
Walai.
Sijui mlijuliana wapi na Chebi, na mimi sijui kitu una try. Chebi ni beshte yangu na ndiye mpoa. Siwezi taka kuona ukimmess.
We kwani kila saa unaonanga nikimesa? Hakuna kitu kingine anaweza fanya wacha kumesa?
Buda. Umejinusa?
Nini?
Unanuka kalori ya pombe. Yaani msee juzi tu tumekutoa rehab. Ni miezi ngapi? Hata ukumbuki na hata uwezi sikiza kenye daktari alisema.
We. Kaa ni kunisomea ujue nilisoma. Mwende mkasomeane na huyo daktari, sawa? Sitaki upuzi.
Mresh. Nini unakaa hivyo nikiwa umebondwa na trailer?
Ni jana nifanyia kazi ya monkey business. Na vile nilikuwa nadhani nimepata investor.
Ati investor. So investor anakukatiaje?
Story for another day. Na manze hiyo story ni safi. And I know it can work.
Cha no fala. Si pia mimi naweza kuwa investor kwa hii biz yako.
Kuwa serious.
Walai. Usikii mimi nadai kubuild empire ingine bigi kila mtu atatii. Mimi ndo nitakuwa don wa hii mtaa. Chiki, si watu wenye tunakaa wanyonge, tunachukuliwa vibaya sana. Lakini tunaamka na tutawaraundia. Hawatatucheki tukikam. By the time wana notice, itakuwa too late for them. Itakuwa time yetu sasa.
Bro. Si umemedi. Si nichape kamoja hapa umejifichia. Siko hivyo.
Wewe acha wewe. Saa hii biz yako unadai investor kuja na do ngapi hivi? Na kwanza idea ni gani?
Wait. Uko serious about history ya investor? Juu bro utakuwa umenijenga vibaya sana. Mwanzo nataka kutengeneza hii jitibu ikuwe base ya macouples kupatana, ha? Kuna base ingine hii mtaa bado, eh? Nataka kuchange my lights, kuweka viti ma comfortable, DJ Friday. Yani, hii ndio itakuwa base inaongelewa mtaa yote.
Unaona uko clear kwa target market yako. Na pia market iko juu, kuna demand. Situfanyaje? Piga hiyo hesabu, alafu tutapitia baadaye tupige hiyo plan.
Okay, walai.
Sasa acha mimi niende hivi nikagotea watu wetu wa booty shop.
Nipate investor.
Woman. Sasa ni kuomoka ukiendanga.
Na wewe, siseme kenye unataka kusema.
Sema mali safi. Akisionjwe na kwanga fine babe. Aki guy. Oh my God. Nakwambia apologize vile ali blackout last time. Alafu amesema leo atani prove wrong. Hey, yeah, nakwambia si nime blush.
Unafurahi hivi yote. Na labda na bleki juu yake isimamangi.
Ai, we na wewe. Hebu tema hiyo mate. Mtu kama huyo akiweza kuwasimamisha ngi zinaweza kuwa natural disaster. Ai. Lakini leo ni leo. Msemaye kesho ni Mungu.
Mechi tunayo, tuna.
Tunayo. Hey. Wewe acha tu. Nakwambia leo jitu litasimamisha kweli kweli. Chapo cha mimi niende nika prepare.
Ish. Si unakaa fiti.
Asante. I hope nilichagua tu venye unapenda. Unaweza chukua moja tuanze nayo kama appetizer. So I told you I'm a 5 course meal.
Mimi situmangi hizo vitu. I am a law abiding citizen.
Lakini si nili
Kwani babe, hauni trust?
Sivyo baby, nakutrust.
Then siwe ni wangu.
Mimi ni wako.
Ni kama last episode manze mlichukulia serious. Mademu huku nje mnatupa mistari manze.
Hello, umesikia Chebi alishatupa mamistari zake lakini anataka satisfaction.
Lakini Chebi manze, ai we ngoja. Chebi ako na mapua strong aje. How come Mwasa ameshindwa ku withstand your smell?
I think you love is blind bado hiyo mambo ya smell tunaweza.
Sasa blind kwani mapua mtu ndo anaonanga nayo?
Usikasirike, tuone tusikie straka yetu ilikuwa ina mediaje na history.
Nayo.
Ladies, can I hear a Wala Panga?
Wala Panga!
Why are you backing?
Nini mbaya?
Is everything okay on your side?
Why are you shivering?
Is everything okay at home?
Yeah.
Mentally.
Ama umeona scenario pale inakukumbusha.
Tokens.
Ni scenario ndio imempiga. Scenario imempiga aka.
Pia ambiwe hivi. Si mimi ni wako. Na wewe ni wangu.
So tuna
Laikiana. Tunatuka hiyo.
Guys. Unaona venye Makena na investors kwa bizi yake.
Oh, yeah.
Pia Makena amekuwa hivi.
Aliona love, akaona opportunity.
Anafanya hivi opportunity.
Kuja hapa.
Na anaiumia lips.
Akaanza na kijana ya Mhesh pale. Kijana ya Mhesh kumbe kuna vitu zingine.
He was all eyes.
Lakini kijana Mhesh amekuwa
That tells you every time you have an idea ama you have something you want to share with people. Every people you approach wanakaa hizi vidole. Kuna huyu ako na hii mentality, kuna huyu ako na hii mentality. Serious, on a serious note. Like, angalia je, huyu kijana wa mheshimiwa. Yako tu zile za
I'm all eyes.
I'm all eyes, on ears. Alafu sasa kuna this guy called John. Mimi naambia brains za Jonte ni amazing.
Unasikia ameongea kama Martin Luther King hapo.
Makena ameenda kambia J. Na vile pia ameambia Jonte, tumeona two different things.
Yeah.
Si kila mtu unaweza ambia idea.
Yeah.
Kuna tu bongo lala.
Yeah.
Bongo.
So alikuwa anaona bongo ni huyu.
Yeah.
Lakini yule mwingine akamapproach.
So tukiwa na ideas hata wewe, si kuna wale wase unajaribingi kumwambia kitu unaona anaona it makes sense.
Ashiki.
Lakini kuna ule ana line anaona me and you twin. Where have you been? Anaona umekuwa wapi?
Tukiconsider kupata investor kwa biz zetu, tunafaa pia tukue very careful ndo tusikuwe manipulated. Cause unaona kama venye Makena, si Makena wako na Chebi wanamchapia hiyo deal and then anaona je ako like yes, that's the ideal person I'm supposed to tell. But sasa tikifika kwa J yako na story zingine, ye ako na mambo ingine, ye hana interest na like Ye ako na another intention.
pesa iko. We have money.
Yeah, so tunafaa tukue very careful tukichoose who to tell and to consider Like repercussions za after, like afterwards.
Alafu umecheki sasa kijana pale ako na Luka.
Ai.
Kijana amefanya tu hivi. Babe. Kwani uni trust?
Ai.
Akaangaliwa.
Si wewe ni wangu. Mimi ni wako.
Mbona hiyo situation Chebi amejipata hapo.
Maneno tamu tamu. Ya kutoa nyoka pangoni.
Amerushwa tu hivi akasema no. I'm a law abiding citizen.
Yeah. Na kwani haunitrust?
Kwani unitrust?
Kwani huoni mimi ni sala?
Si vitu kama hizo, okay, in reality vitu kama hizo ziko risk because ukiangalia kama hii situation ya Chebi na Wanjohi, wamepatana tu like hawajuani sana because hiyo ilikuwa like a span of 2 days, because the first date ni kulala lilala, because inge happen hivyo rude, see, obviously angekataa kalikatai. And then the second date unaona amesema mi sitaki, kwani hauni trust and everything. So all Chebi had to do is to pima na macho, which is kuna venye haujui huyu mtu, that is risky bro, because haujui kama kuna magonjwa, maybe the pull out game is not that good, bra, maybe kuta kikita kuramba.
Ameamua kumtrust. Utajuaje huyu msee ako safe enough that nikidoze naye sitapata ukedi, sitapata kama si ukedi, sitapata STIs. Unajua hizo ndo zinakwanga those hard nini?
Hard questions to answer.
No, hard diseases to get. Diseases.
Diseases to get.
Hizo ni risks.
Siku hizi kuna
Mi naongelelea the diseases. Like imagine getting ukedi just because ulimtrust.
Sasa kama for example venye Chebi ako na boy wake, na boy wake amesema hataki kutumia hii condom. Mnadu?
Hiyo
Good question.
Let me answer your question. I feel like kwa Chebi hatutasema huu ni boy wake cause si walipatana and then wakapendana. It was infatuation, like ilikuwa tu one time wa nakutaka unanitaka.
Tena
Wa.
If you have to pull that kwani hauni trust, acha ikue let's go get tested. If una feel like let's just go get tested and then tukijua status ya kila mtu, ukijua status yangu, tukijua status yako, hatutakuwa na trust issues.
Alafu tubomoane
Unaona vile Chebi ndo ameleta inaitwaje CD. Yeye ndo ameintroduce ya Chali. Unajua kwa society na kuanga like dem afai kuleta nini CD, dem analetaje CD? But for me, mi vile naona inafa dem kuleta CD inaonyesha ameweka safety za nyinyi wawili mbele. So
True.
Enyewe.
Na kwanza inamaanisha ako informed.
Kwanza inakuanga kupata dem anatembea na tools.
Yes.
Ati aje Mbona anatembea na tools?
Aje, dem anatembea na
Why? But mi naona iko tu sawa. In as much as kwa society tunaonanga CD sijui ni ya maboi ni nini nini nini. Hapana. Hiyo kwanza inamaanisha dem ako informed. Anajua by the hapa hivi tunafaa tunajiprotect.
Ai, Mbogi True, wewe usiwahi kuwa clueless hivyo. Yaani ukapo unaona reactions hata hujui wanaongelelea nini. Manze, kimbia pale YouTube at Shujaaz Kenya manze, tafuta hiyo episode ya Stra na hiyo ilikuwa episode 17 manze. Catch up.
Ushaambiwa manze, rada ndo hiyo, lakini Mbogi True, kumbuka bado tuko ndani ya Kisii County na tunaendelea kuwa blessed na mavibes za huku, lakini kama kuna kitu nimenotice manze, huku hakuna letter J.
Aje?
Ni Jacob, Jacinta, Josephine. Unachiki kenye inaendelea?
Hiyo ni ngeli ya cha cha cha.
Ala.
Unajua huku wana learning mother tongue first mpaka ufike class 1, au sio? Kama nimekosea ingeni WhatsApp niambie.
Anyway, bado tuko ndani ya Kisii County. Tuende tuone mboka this time inakaaje, sawa?
Nayo nayo.
My name's mi ni Thomas Masese. Hapa ni Kisii, place inaitwa Masongo. So mostly I deal with mambo ya farming, groceries tuseme. So hizo ndizo na deal nazo sana na ndizo zinanilisha. Tulianza lini? Well, nimei practice now for about 6 years, so that should be around 2015, 17 hapo. When I finished my college and then kurudi nyumbani sasa job ikakuwa haiko na kashamba kako, so I decided, well, tutaanza na ile tuko nayo. Mambo ya farm management, first of all ni record keeping, very important. Kujua ni vitu gani ziko kwa shamba, Ni gani zimeripe, ni gani zinafaa kwenda sokoni. For instance, kwa mambo ya ndizi ni very easy kujua ni ngapi ziko kwa shamba. You can count them na ujue hizi zitaiva by mwezi fulani. So we take the records, tunaandika chini, tunajua tuko na shamba 20 for example in the shamba. By maybe October zitakuwa ripe for to take to the market. So ni record keeping na kukuwa punctual sana kuangalia vitu zisiharibikie kwa shamba. For example kama sukuma, unaona? Ni very easy kujua, inakuwa haraka. Yeah, it doesn't take long. So ni rahisi kujua inahitajika kutolewa lini for example. So tunatafuta market mapema, kama ni tuna approach kama ni shule for example, wale wanachukua in bulk, wanakuja mapema, tunajua this place inatoa labda gunia moja ama mbili. Kwa hiyo kama itapungua labda ni variation kidogo sana. So familia, niko na familia. I have a wife and two kids. Input yake ya wife kwa hii kazi ni very crucial. Yeah, very. Sababu ni mtu anaelewa pia mambo ya ukulima, na I think bila yeye it can't work. Because kuna vitu nyingi sana, kuna other things, labda kuna dawa inafaa kupigwa kwa shamba, vitu zinafaa kuwa pruned, hizo ni kazi anaweza kufanya. Kwa hiyo input yake is very important na is key kwa hii biashara, na anasaidia sana by the way. So kufanya kazi na dem ama wife ni challenge kidogo, but I think it all depends on mentality ya huyu mtu na vile mmejiseti. Yeah? Ukipata mtu wako na mentality ama ile maono kama yako vile mnataka kufanya, inakuwa easy. Kwa sababu huwezi pata mtu labda yeye story zake ni za maybe kuchill nini, hawezi enda shamba for example, itakuwa ngumu. You'll have to look for somebody else to manage vitu kama hizo. But ukipata mtu kama ule mwenye labda anaelewa na mmeketi mmeongea and ana understand kwamba hizi vitu lazima zifanywe, inakuwa easy. Kwa hiyo ni kuelewana tu, muongee, muone kama mtasaidiana, na kama hataweza on that side, maybe kuna side ingine anaweza fanya, unaweza mrusha huko ufanye hii, wewe urudi kwa shamba, yeye labda aende marketing, labda ata nini. Alafu pia records vile tulisema very important, ndio muone vile pesa inatumika, ili pesa isitumike mahali labda haifai. Mambo ya family experience ni tricky, definitely ni tricky sana. Mambo ya economy iko juu, mavijana si unajua mambo zingine wanakwepa sana. Tukue responsible. Kama you are not ready for maybe family, iza, acha kucheza cheza. Because sasa utaweka watu wengine labda kwa mambo zingine hawakuwa wametarajia. Ukulima saa hii Kenya ndio the best. In fact ukiifanya na strategy utatoboa. Because vijana tunamaliza shule in thousands, tunakuja nje. Hakuna job, umemaliza uko na degree yako, uko na diploma yako, hakuna job. Unaona? Unaenda kutegea ati sijui unapiga watu ngeta ama kukon wasee, wash wash nini, vitu kama hizo. Tumesahau kwamba pale home kale kashamba kako kidogo actually kanaweza generate cash ambayo iko safi na legal, na hakuna mtu atasumbuana na wewe. Ujanja ya life kwa vijana Kenya ni moja tu, kujituma. Haina shortcut, ni kujituma.
Woza woza, wale wanyaribari chache, wale wakiroka, bado tuko ndani ya Kisii County mtu wangu. Umechiki vile kuna abundance huku?
Nimecheki sana greeneries ni nini, ma food nyingi.
Manzi, mafruits kwa wingi, lakini kaa kuna kitu Thomas amenibamba nayo, ameongelea mambo ya kucheza mafutani mabrother. Kawe ni mtu wa Mbogi True na uko ready kuanzisha familia, ni sawa, lakini kama uko ready na unajua ita affect biz yako na mashughuli zako, strap up brother, sawa?
Alafu msee ni mjanja sana. Mimi sikuwa najua mandizi inaweza kuchezesha hivyo manzee katika ndani ya sana sana, na hii si ile mafuta ya kustrap up, hii ni mafuta ya madoo.
Inamletea mafuta mob.
Najua huko nje mnani maziwa, unacheki?
Maziwa, exactly. Maziwa is the word.
So kawe pia unataka kujua hii process ya biz venye yuenda na unataka kujijenga manzee, jueni Mbogi True. Pale Instagram na Facebook yetu @Shujaaz Kenya tumepin some very important tips manzee. Enda ujichanue na shout out to my kuzo Clinton. Najua wewe umeanzisha biashara yako na manzee unafuatanga hizi matips.
Anachezanga na hiyo rada.
Vibaya sana.
Big up Clinton na watu wote kae. Lakini sai right about now nataka niwapeleke kwa what's trending this week mtu wangu. Kumbuka utatupata on all social media platforms, Facebook, Instagram na TikTok at Shujaaz Kenya.
Na namba yetu ya WhatsApp ni 0718921170. Manze, nyinyi ni Mbogi True, so manze tuchapie ni biz yako inaendeleaje after tumekupea hizo matips manze.
Wagwan, acha tuende sana tusikize mambo ya hii wiki trend inakaaje. Ove, ove.
Nayo. Nayo.
Doba jititingiza chopa mogoka inanionyesha leo nishuke na kamoja dunda lafu okota legeza potatokwa si tumezoza tangu enzi zaki watu washikane wawiliwili witaleta mbili mbili lazima zitawaka so nimejipini mazigizigi stingonza kided so nacheza na kiwiliwili nishatepa kebin moshi imeja kwa watu washikane wadoba jititingiza chopa mogoka inanionyesha leo nishuke na kamoja dunda lafu okota legeza potatokwa si tumezoza tangu enzi zaki watu washikane wawiliwili witaleta mbili mbili lazima zitawaka so nimejipini mazigizigi stingonza kided so nacheza na kiwiliwili nishatepa kebin moshi imeja kwa watu washikane wadoba jititingiza chopa mogoka inanionyesha leo nishuke na kamoja dunda lafu okota legeza potatokwa si tumezoza tangu enzi zaki watu washikane wawiliwili witaleta mbili mbili lazima zitawaka so nimejipini mazigizigi stingonza kided so nacheza na kiwiliwili nishatepa kebin moshi imeja kwa watu washikane wadoba jititingiza chopa mogoka inanionyesha leo nishuke na kamoja dunda lafu okota legeza potatokwa si tumezoza tangu enzi zaki watu washikane wawiliwili witaleta mbili mbili lazima zitawaka so nimejipini mazigizigi stingonza kided so nacheza na kiwiliwili nishatepa kebin moshi imeja kwa watu washikane wawiliwili witaleta mbili mbili lazima zitawaka so nimejipini mazigizigi stingonza kided so nacheza na kiwiliwili nishatepa kebin moshi imeja kwa wingi wingi.
Cheza doba je vile imetubamba kubamba ni doba nafanya.
Wagwan Mbogi Trio imekuwa what's trending this week, na tulikwambia kama unadai kudandia hii challenge, make sure to follow on all social media platforms from TikTok, Instagram na Facebook, all of them at Shujaaz Kenya.
Najua ni Mbogi True, usisahau kutumia hashtag yetu Mbogi True. Otherwise, chance yako ya kuomoka itakuwa imeenda hivyo.
Kumbuka pia wala wa SMS unaweza tupata kwa 20308. Make sure SMS yako imeanza na hashtag Mbogi True.
Na ni free of charge. But for now, hebu tuingie kwa form, kwa socials, tucheki round hii mlikuwa mnaongea kuhusu nini. Na nacheki
Maria Kim alikuwa ameuliza swali gani hiyo?
Maria Kim ameuliza, wase usemanga kuna kitu inaitwa kujijua. Kujijua kwako inamaanisha nini?
Hello.
Na mi kwangu inamaanisha kujua status yangu ya HIV and AIDS, kujua status yangu health wise ndo nikuwe safe.
For sure.
Alafu Mbogi True imecome through. Angela Kanje amesema knowing your principles and your values. Na mimi naweza sema hapo lazima pia ustick to them, si kuzijua tu, si ndo Mbogi True?
Yeah, big up to Angela hapo.
Alafu Victor Oyo amesema inamaanisha unajua what you can and what you can't do.
What you can and what you can't do.
Si ndio? Lakini kumbukeni juu nyinyi Mbogi True, there is nothing you can do, you can do anything and you una put your mind to, si ndio?
But I think also alimaanisha in terms of strength, weaknesses, kujua unaweza finesse wapi, unaweza strengthen wapi most, ndio?
Akili mtu wangu.
Wagwan.
Alafu kuna Stacy, I mean Nyiri amecome through akasema knowing myself and knowing my health status. Na nacheki pia Kalistas na Chadiana wamesema the same thing. Na hapo naona wana agree na sisi. Kumbukeni tuko na services si zetu but ziko pale Google, si tunawa plug tu. Kama kuna hii trusted service inaitwa LVCT. Endeni manze na mnaweza saidika at least mjue status yenu, na kama hauna hiyo service you can go to the nearest VCT ujue status yako, because kukua safe ndio kukua Mbogi True.
For sure. Alafu bado DJ Boyie alikuwa ameuliza swali moja riski hapa, anasema umewahi pigwa au umewahi pigana character development?
Of course, yes.
Sawa? Of course, ndio.
Zote.
Files ni mingi hapa. Kuna hapa champion anaitwa Gabriel Shitemi anasema mimi nilivunjwa vunjwa moyo akaniacha nikiwa paralyzed. I'm glad I healed.
We. Oh, good for you, man.
Ah, pia sisi tuko glad manzi umeheal. Hiyo ndio inakonga mtindo, usiwahi panic. Mwingine hapa anaitwa Kalis Muhongo anasema Mimi bado sijakapitia bana na siwezi taka hiyo mchezo bana.
Oh, wewe nakaa je kuwa kwa serious relationship. Ushasikia serious relationship.
Anaweza kuwa amekuwa, inaweza kuwa like amewitness marafiki wake wakiteseka. Ndio na get point yake akiongelea kitu kaa hii. Anyway, hapa mwingine anasema Dennis Sosi anasema watu wa Kisumu ogopa. Akaeka exclamation mark.
Hey, manzi. Watu hata hajasema gender, amesema tu watu.
Amesema tu wote. Kwa hivyo tukienda Kisumu County tukikamkua tembelea, mtatujibu mtuambie mlifanyia Dennis Sosi nini haswa, si ndio?
Manze, na sijui maybe kama mliona ile story fulani ili happen 3 weeks ago pale kuna dem alikuwa amedate Charlie for 2 months, alafu venye akapata ako na dem mwingine wa 3 years akakuja akaharibu mambo yake yote kwa nyumba. Ulicheck hiyo story?
Nilikuwa nimechekia Risto.
Hiyo sasa ndio inaitwa character development. Sasa sijui kama ni karma anyways.
Au usiwahi panic. Kumbuka tu hata ukicharacter develop hiyo, wewe bado wewe ni mtu wa Mbogitruu, wewe ni champe. Lazima urauke na uendelee na shughuli zako, si ndio?
Manze.
Lakini tuko ndani ya Kisii County na tumekuwa na talent kuruka. Acha tuende tuone hii county iko na talent inakaaje.
Nayo nayo sana.
Tuende sana.
Kwa majina naitwa Robinson Oendo. Hapa ni Tabaka. Hii Tabaka tuko ndani ya Kisii County. Talanta yangu ni kuchonga hii soapstone. Hii talanta nimeijua kwa kupitia hawa wakubwa wangu, especially kwa babu yangu. Alikuwa anachonga, so nilikuwa karibu, napenda kukaa karibu na babu. So babu akichonga na mimi nashika kifaa, though hakuwa na kunikubalia nichonge, so nilikushikilia tu hapo. Chenye nilifanya nikajiingiza kwa hii kazi yangu ni ile wakati niliweza kumaliza shule, kwenda kwa maofisi kutafuta kazi, nikapata kuna challenge ya kupata kazi. Na unajua huwezi kaa hivyo, unaweza hitaji credit, unahitaji sabuni wewe kama kijana. Hii talanta yangu ya kuchonga imeweza kunisaidia kwa upande wa fedha. Yes, nimechonga, nikishachonga napata riziki yangu kutoka huku. Watu wenye huwa wanazibuy ni watu ambao ni local, ambao tunaitanga wholesalers ama retailers. So wakikuja hapa wanatoa hapa ndio wanachukua ng'ambo. Pia wakati mwingine kuna watu wa nje hao tunaitanga wazungu, huwa wanatutembelea hapa, wanatupatia kazi ama wananunua vitu mbili tatu hivi, wanatupromote na sisi. Hii kazi kuna ile kazi yenye mtu anaweza order yenye mtu anaweza peana vitu mbili tatu. Hiyo ni ile kazi yenye naweza fanya kibinafsi. Lakini kama mtu anahitaji tuseme kazi mingi, hiyo siwezi jifanyia peke yangu. Sasa hapo ndio unasikia tunakuja ndani kama group. Kufanya kama group, of course iko na changamoto mingi. Kuna wenye wanaweza kuja upate hata wamechukua client, anaenda anafanya kazi kwingine, lakini hapa tumetrustiana. Client akikuja hapa kama ameleta kazi au hata ni approach kama mmoja, lazima tutakaa na kiongozi. Ndio hapa hivi ukiangalia mimi ndio kijana peke yangu. Vijana wengine hawapendi hii kazi. Sababu unajua ukiangalia hii kazi pia kuna ile like kuchafuka vumbi nini, lakini mimi niliamua kujiingiza ndani. Bora tu nipate riziki. I'm a medical engineer by profession. So after kumaliza college niliona chenye tu sasa hii inaweza nisaidia nikiendelea kutafuta kazi huko nje ni talanta yangu. So nikasema wacha niingie kwa hii kazi ya soapstone, na hii kazi pia ni very risky. Kwa mfano ukishika panga inaweza kukata mkono ama kisu inaweza kudunga. So kama hii mikono yangu imedunga tunga tu ama imepigwa na panga, lakini bado tunaendelea. So kwa vijana wengine, so lazima iwe like ulikuwa na ile interest ya kujua venye unashika panga, unajua venye ya kushika kisu, ndio uweze kujua. Otherwise ukikuja hivi useme umetoka mahali kwingine kuja anza kushika hii panga, utapata mkono yako imeenda. Hii kazi haiwezi kamilika, huwezi sema umemaliza hii kazi hadi client apate mzigo yake ama kazi yake ikiwa safi. Lazima uinvolve wasichana, na wasichana wanakuwa na section yao ya kusafisha hii mawe. Sisi tukishafanya hapa, kuna wao wanafanya kazi ya smoothening ambao wanatumia sandpaper. So hiyo kazi sisi hatuwezi fanya, wao ndio wao wanafanya. So pia wao kuna section yao, alafu pia kuna section ya kupaka mafuta. Hii kitu ndio iweze, hii soapstone ndio iweze kushine. So pia wao ndio hufanya huko. Mimi niko na mrembo na kweli mali yako sahihi, yeye bado anasoma, lakini anaponiangalia nikiwa kwa hii kazi anasema Unafaa kuwa kwa ile kazi yenye ulisomea, sababu niliwaambia hapo awali nilisomea medical engineering. So wanasema hii kazi hufai kupatikana hapa, unafaa kupatikana kwa hospitali uweze kusaidia wagonjwa huko. Vijana wa hii area wakipata pesa huwa inawasaidia sana. Unapata, niwaambia, wanaweza nunua sabuni ama unapata wananunua mabati, wanajenga nyumba. So kazi, pesa yao hii kazi ukipata pesa kutoka huko kama kijana ni ngumu, so lazima uitumie vizuri, sababu kazi pesa hutoka mahali ni pagumu, so inahitaji watumie pesa mzuri. Sisi kama vijana ndio tuweza kujikimu, sababu ni ile ya kwamba tukingojea gava itusaidie, iweze tusaidia kwa sasa. Website imeweza kunisaidia sababu nimeweza kupata clients wengine kutoka Thika, wengine kutoka Nakuru, wengine kutoka Nairobi. Napata tu napigiwa simu, uko wapi? Nimeangalia website yako, nimepata unatengeneza soapstone. So na ningependa unitengenezee soapstone na mimi. Mtu ananipatia kitu yenye nataka nimtengenezee ama chenye ameona anasema nataka kununua hii na namtengenezea. So website imesaidia sana kwa market. Chenye naweza sema kwa vijana kama wenzangu ambao wako Kenya ama wako nje ya Kenya, mahali unaona opportunity iende, usikae kwa nyumba hivi, just iende hiyo opportunity, ujue mahali kesho yako utamalizia.
Mbogi True, Kisii sikuwa najua mko na talanta hivi.
Manze, hiyo imekuwa talent ya Robinson mwenyewe, na kama kuna tu ananijazz nayo ni vile madem ndo anafanya bado hiyo smoothening ya hii shughuli yake.
Manze mademu wamepewa ile kazi soft soft cause umesikia venye amesema sometimes wewe hujikata na panga.
Hata
Even so. Ama ulikuwa unataka kusema kitu?
Mimi nasema hata si lazima hiyo kazi soft. Kuna hadi madem niko sure wako na hii talent ya kuchonga hizi ma soapstone. Mimi naweza wa encourage nyinyi bado ni watu wa Mbogi True, endeleeni kupush manze. Hiyo kazi si ati ni ya mabuda pekee.
Lakini nyi mabuda wenye pia mna feel manze hutaki kujikata mikono, pia wewe unaweza enda uanze hiyo story ya kusmoothen.
Ya smoothening.
Na ujue bado wewe ni Mbogi True, hakuna ati gender rules. Anyone can do anything.
Anyway, watu wangu, hiyo imekuwa form ni talent. Nataka niwapeleke sasa to matters of the heart, mambo tu ya mambo ya the roho, si ndio?
My favorite section manze, tukiwa pale na Auntie E na Uncle Sasino. Twende tucheki this time drama ni gani pale.
Twende sana.
Asante sana Iviona na Sanchez. Karibuni kwa hii section ya Funguka Roho. Tunafurahia sana kuwa hapa na nyinyi. Mimi naitwa Auntie E.
Na mimi naitwa Sasino.
Na kama kawaida tuko na maswali ambazo mmetutumia, tunataka kuchapiana na nyinyi. Swali ya kwanza ni Mresh hapa ameandika, "I have a boyfriend mwenye anataka nikae na yeye, but my heart does not love him at all. But for him, he loves me so much. What can I do? Because hata sasa sielewi cha kufanya hapo. Please help." Sasino, saidia huyu Mresh.
Yeah, hii inakuanga ngumu.
Hey, ni hard.
Sijui we labda pia utaniambia utanisaidia because ni dem na sijui kwa nini inakuanga hivyo that every time yule unapenda hakupendi,
Akupendi. Na ule hupendi
huyo ndiye anakutaka mbaya. So inakuwaga ni kama kuna ka balance, kama Mungu ameiweka ndio mtu asiringe sana.
Ni ukweli, lakini mi najua bottom line, mazika mmoja kwa relationship to work, lazima nyi wawili mkuwe on board.
Yeah. Mkuwe on board.
Lazima mkuwe on board. Kama mtu mmoja ako on board na mwingine hayuko, hiyo relationship haiwezi work.
Yeah.
So mi naweza ambia huyu mresh, ase kama upendi huyo boy, mrelease. Hiyo ndio word tunatumia leo.
Yeah.
Mrelease, ataenda apate mresh mwenye anampenda back vile yeye anapenda huyo dem, na wewe utapata mtu mwenye anakupenda vile wewe unampenda.
Yeah.
Usimkalishe bampa na usimwastie time.
Yes.
Ama aje?
Make sure that ni clear so that isikue ni kama unajua saa zingine nakufeel, saa zingine sikufeel. Let it be clear. Wacha ikue that mulimalizana. Kama mtapatana hapo mbele sawa, but as of now muachilie. Wacha tu ikue kitu wewe unaishi maisha yako, yeye anaishi yake, mtaona vile maisha itasonga hapo mbele.
Hebu nikuulize hii nisikie vile utasema.
Niulize.
Manzi yangu aliniacha after nilipata mtoto, after alipata mtoto, na inanisumbua sana. Hiyo ni sad.
Yeah. Ni sad because I think kuna mahali pahali unafika na mnafikiria mnatembea kwa njia na mtu, na ni important again, ndio kwa maana tunasema over and over, tunaweza kaa ni kama watu wameboeka, lakini ni kwa sababu tunajua mkiongea Vitu zinakuwa clear.
Yeah.
So kuendelea tu kuinsist, endeleeni kuongea. Lakini kwa sasa, kwa sababu imefanyika, makosa imefanyika. Na kwa sababu ishafanyika, ni wakati wa kutafuta mtu muweze kukaa pamoja, muweze kuongea. Muletane pamoja, mjue hii mpango inaendelea aje. Kama ni mtu mwenye alikuwa mzuri, ni sawa, inaweza work. Mjue that sasa huyu hana kitu yenye inaweza leta noma kwa mtoto, ni sawa, tunaweza work pamoja. Lakini kama ni mtu mwenye si mzuri, then hapo ndio utakuwa na reason ya kuweza kusema enyewe mimi niko na interest kwa maisha ya huyu mtoto na ningependa kuweza kuparticipate. Jua tu hatusemi ni must kuwe bwana na bibi.
Si lazima.
Si lazima. Tunasema tu that ni important kukuwa baba kwa huyo mtoto.
Kwa mtoto.
Na kama hiyo ndio unatafuta, then find mtu mnaweza kaa chini muweze kunegotiate itawork aje.
Kama kawaida, information line zetu ziko open. Endeleeni kutuma hizi maswali, tunabambika sana kuchapiana na nyinyi. WhatsApp line yetu ni
0718 921 170. Na pia kama uko na kabambe unaweza tuma kwa 20308. Na hizo zote zitapokelewa na utaweza kusaidika in one of these episodes.
Hapo sasa tuonaneni next week, na sasa tunarushia na Iviona waendelee kuwachapia kwa hii kipindi poa poa.
Sanchez na Iviona. Asanteni sana.
Shukran sana Auntie E na Uncle Sasino pale wakitupiga ma 1 2 3 kuhusu mambo ya the heart, mtu wangu. Na kama vile wamesema, kawe ni brother na hauko ready kuanzisha familia, mtu wangu, strap up.
Manze, na venye tu wametuita madere, acheni tuwa drive into some good stuff manze. Ukijipata situation kama hiyo, tuna very reliable sources pale kwa Google zinaitwa LVCT, na pia kuna zingine zinaweza pia kukusaidia. Usikufe peke yako manze, kuna a lot of things unaweza saidika huko nje.
Exactly. Life haishii hapo ati umepata mtu. Endelea kusonga nayo, jua ni mtu wa Mbogi True. Lakini sasa hii mtu wangu nataka tuende tupige shout out, tuko ndani ya Kisii yenyewe, au sio?
But before tuende manze, shout out to Tito. Umenicomplainia manze kutoka episode 1. Shout out to you Tito.
Wagwan, basi tuende.
Nayo nayo.
Wairire buya, kwa majina ni Abedi na Gasuma kutoka Kisii.
Abantu baminto kubakwani mwensi mbuya more. Kwa majina naitwa Happiness Kerubo kutoka hapa Kisii.
Wairire, kwa majina ni Maureen Moramugaka kutoka Kisii.
Nabakuni abagusi baminto mwensi mbuya more. Kwa majina naitwa Naomi Kwamboka.
Wairire, kwa majina naitwa Joseph Mombasa, natoka Kisii.
Naomba kusalimia mamangu huko eneo la Nakuru, babangu eneo la Nyeri na sistangu eneo la Kijauri.
Nasalimia mamangu akiwa pale Nyamira, babangu Nakuru na bratangu pale.
Nasalimia mama yangu akiwa Sauti Mugirango, babangu akiwa Nyeri na bwanangu akiwa Junction.
Nasalimia mamangu akiwa Sauti Mugirango na sistangu akiwa Bosongo na watu wa Bosongo wote.
Ningependa kusalimia baba yangu Mombasa kutoka huko Etago, babu yangu Ruben Moreka kutoka huko Nyandiwa na brothers zangu zote na masisters wote. Ningewasihi muendelee kutazama TV yetu ya Shujaaz TV number 1 Kenya mzima. Asanteni.
Woza woza Mbogi tu imekuwa shout out kwa City, lakini before tutoke Kisii County, gaki gaki lazima ni big up watu wawili wa power. Number 1, super actor Nyakundi Isaboke, pokea masalamu kutoka Shujaaz TV. Alafu wa pili kutoka Nyaribari Chache, nataka ni big up Bella Mose herself.
Manze, na mimi nataka ni big up. Kuna chali nilipata naye Super Metro akaniuliza, "Wewe ni ule dem wa Shujaaz?" Manze ni mimi. Shout out to you, wewe ni Mbogi True.
Wagon wagon. Alafu bado hujasahau kina Morara Kebaso, gotea goteka sana kutoka Kisii County. Anyway, episode imekuja to the very end. Tuna appreciate kila mtu wa Mbogi True mwenye amekuwa tuned in, mtu wangu.
Asanteni sana, ingieni pale kwa WhatsApp yetu 0718 92 11 70. Tuambieni mnatuwatch kutoka wapi na show imekuwaje juu nyinyi Mbogi True, na next time hatutaki tu wrap season kama tujakam kwa cheki.
Kumbuka bado unaweza tupata on all social media platforms from Facebook, Instagram na TikTok, all of them at Shujaaz Kenya. Na wale wakatulituli, kumbuka SMS inaanza na #MbogiTrue, hiyo namba ni 20308.
Na kama umehata show usiteseke na usishtuke manze, Kila Wednesday kutoka 9 10 PM actually si 9 mpaka 11 tunakuanga hapa hapa.
Manze.
So next week make sure umetune in mapema.
Alafu kesho Thursday utakuwa na Amona Wabere kuanzia 7 to 9 PM only on Nation FM. Lakini before tuende, niliwaambia kama ulikuwa umeshacheki chapter 156 ya issue yetu ya comic book, This October tumeorganize ya special edition, yani yenyu tu, sawa? Unaweza ipata everywhere. Tuko na distributors wetu all across the country. Usiwahi panic, utapata special edition ya comic book yetu.
Na kama hujui distributor kwa wapi, nunua Daily Nation pale hivyo. Hapo ndani utapata gift juu hii magazine yetu inakuanga free of charge.
Wagwa, nimekuwa host wako hapa Sanchez Mali.
Ni Bad Girl Eviona.
And at the end of the day, gaki.
The day has ended, wakire.
Oh, obe.
We are gone now.
Obe.
Tumeenda kutafuta mantis.
True, as in tunakupeleka na rada ikuwe mambo ya love, mambo ya business. Nimesema nilikuwa nishashema hapo.
Ungeendelea tu, nilikuwa na punchline ilikuwa inakam. I was gonna catch it.
Ndio? Yeah, you can't.
Yeah, let's go.
Umesikia?
Oh, ngeli ya cha cha cha.
Ni cha. Anyway, hao ndo mbogitruu yetu manze ndani ya hii sector na kuambi.
Aungeacha.
Nimeishikilia. Nimeishikilia. Blind, lakini acha tuende tusikie. Tusikie vako ya Star Reaction walikuwa na wana, okay.